Nzuri sana.
Karibu sana.
Asante sana. Shukuru Mungu.
Asante, karibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa viongozi wa dini wote, dini zote wamekuwa tayari sana kuendelea kuiombea nchi yetu, na bila shaka tutapata baraka za Mungu kwa maombi hayo, ili yale tuliyoyakusudia kuyafanya tuweze kuyafanya.
Rais Dr. Hussein ameyasema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa kanisa hilo la Tanzania Assemblies of God TAG ukiongozwa na Askofu Mkuu wa Tanzania Barnabas Weston Mtokambali, akiwa amefuatana na askofu wa jimbo la Zanzibar Dickson Kaganga, ulipofika Ikulu kwa ajili ya kumpongeza baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2020. Katika maelezo yake, Rais Dr. Hussein ametoa shukurani kwa uongozi huo kwa ujio wao sambamba na pongezi na maneno ya hekima walioyatoa kwa rais. Dr. Mwinyi amesema kuwa wakati wa kipindi cha kampeni ameweza kukutana na waumini wa dini ya Kikristo wa madhehebu mbalimbali na kuzungumza nao, ambapo pia na wao walieleza changamoto walizonazo na aliahidi kuzifanyia kazi. Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi ametoa shukurani kwa kanisa hilo kwa kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kusema kwamba serikali anayoiongoza itashirikiana na kanisa hilo kwa kuthamini huduma inazozitoa, kwani mbali ya huduma za kiroho pia imekuwa ikichangia katika sekta ya afya, elimu na maji safi na salama. Mapema, Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali amempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa niaba ya maaskofu wote, waumini na viongozi wengine wa kanisa hilo kwa ushindi wa kishindo aliopata katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka huu 2020.
Niaba ya maaskofu wote wa kanisa la TAG na kwa niaba ya kanisa lote la Tanzania Assemblies of God Zanzibar na Tanzania, na hata wajumbe wa kikao. Nimetoka kwenye kikao kuja hapa, nimebeba furushi kubwa sana la pongezi.
Ndio. Ndio. Shukuru sana. Shukuru sana.
Hongera sana sana.
Asante sana. Asante sana.
Hongera sana.
Askofu Dr. Mtokambali amesema kanisa hilo limekuwa likitoa msaada wa kuchimba visima, huduma za elimu pamoja na kutoa huduma za afya Tanzania bara na Zanzibar, ambapo tayari kwa Zanzibar wana skuli 3 za Kiingereza na wanatarajia kujenga moja kisiwani Pemba.